Siku ya tatu baada ya majaji saba kuanza kusikiza majibu ya masuala ibuka kuhusiana na uhalali wa uchaguzi wa urais wa Agosti 9, ambapo Rais mteule William Ruto alitangazwa mshindi. Mawakili wa kisheria wamekuwa wakigaragazana mahakamani wakionyesha weledi wao na kuwatetea wanaowakilisha, ikiwa ni siku ya mwisho kwa mawakili kutoa majibu yao kabla ya majaji wa mahakama ya upeo kufanya uamuzi. Aidha, IEBC imeshikilia kwamba maajenti wa mawakili wa walalamishi hawakunyimwa kufanya uchunguzi kwenye mtandao wa IEBC, mawakili wa IEBC wakidokeza kwamba walifuata maagizo ya mahakama na kwamba maajenti walipewa siku nzima kuchunguza mtandao.
We were denied access to the server. Our agents were denied access to the server. My lady, and honorable members of the court, when you retire, you will see at page 8 of the report, item number 4, that they said the best they could do was to give us a clone image of the server. When we said, let's proceed, or when our agent said, let's proceed, it became clear that to generate a forensic image, there was the requirement for the development of what is called a forensic image hash. My ladies, honorable members of the court, it was then asked for the IEBC, because they wanted to give us this clone to generate the hash. What did they say? They said, oh no, the judiciary should generate the hash.
For the petitioners, dictated specific queries. They were run in the system, and it was completely satisfied. That is the registrar's comment, not the IEBC's comment. As such, the statement that they were denied access is factually inconsistent with the registrar's remarks.
Suala lililoibuliwa kwamba mtandao wa tume ya IEBC ulidukuliwa na Mvenezuela Jose Camargo ukitawala sehemu ya kesi hiyo. Wakili wa IEBC Mahat Somane akikanusha madai ya wakili wa Raila Julie Soweto kwamba Jose Camargo aliingilia matokeo.
We were told by my colleague Mr. Gumbo there were no foreigners in this election. We were told the foreigners left before the 8th of August. We were told they did not even have access to maintain the server. This is on the 9th of August, and at the top left-hand corner there is the name of one of the Venezuelans, Jose Camargo.
An allegation has been made as relates to this form, and there's an overlay of someone called Mr. Jose Camargo. What we were trying to show the court that this is an overlay document, and we wanted to actually show the court where this document from Jose Camargo has come from. The document relating to Jose Camargo has come from the QR register, which is distributed to every polling station.
Sasa imesalia uamuzi wa mahakama ya upeo baada ya muda wa kujibu masuala yaliyoibuliwa kutamatika. Jopo hilo la majaji saba linatarajiwa kutoa uamuzi tarehe 5 mwezi Septemba. Faith Ndeto, Undugu TV.